Kucha zako za bandia, kope zako za bandia, meno yako ya bandia, hipsi zako za bandia.
Kweli? Kweli? Kweli?
Yeah. Kumbe penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina.
Hey.
Kucha zako za bandia, kope zako za bandia, meno
Ehe.
ngozi yako ya bandia, ona mwili wako wote wa bandia, kumbe penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, penzi lako la Kichina, la Kichina.
Ehe. Kweli? Eh.
Yeah.
Umemlenga nani? Au ndo kuna mtu alikutenda na ukamwona ya kichina china?
No. Mtu mmoja hawezi kuwa na vyote hivyo.
Ah, ila kweli.
Yeah, ila lakini nimewalenga wengi, ni wengi nimewagusa kwenye ngoma.
Na ni idea moja ni kali, nimeipenda, ni ya tofauti hivi.
Asante. Asante.
Ni tofauti hata jinsi ulivyochana.
Yeah.
Una usasa fulani hivi, mambo unajaribu kufanya trap ambayo inaweza ikamuimbisha mtu ikachezesha.
Yeah, tunajaribu kuweka maana kwenye trap kwa sababu trap sometime inakuwa kama yani inaharibu hip hop kwa upande
Okay.
Ya, ndo inavyojulikana hiyo.
mwingine. Kwa sasa tunajaribu kuweka maana kwenye hip hop, kwenye trap ili sound vizuri tu kama hip.
Aha.
Yaani tuna sound kama trap lakini tunaweka maana.
Okay.
Yeah.
Producer hapo unaongeleaje kuhusu hilo hapo swala la trap na kama inaharibu hip hop sijui maana wewe hapo?
Yeah, mimi cha kuongelea kwamba unajua trap sio kwamba inaharibu maana. Unajua trap imekuja ikawa inafunika kidogo, inawafunika watu wa hip hop.
Okay.
Ndio maana watu wa hip hop nao sasa hivi wanahamia hamia.
Wakamaini.
Lazima kidogo wa mahindi yani, unajua? Ila nini fresh, jamaa amefanya vizuri, producer naye amefanya fresh, ngoma kali.
Au vipi?
Yeah, shout out sana.
Asante.
Basi sawa, msikilizaji, huyo hapo ni Bachela Mbili na ngoma yake Kichina.
Yeah. Yeah.
Au vipi? Unaweza kuendelea kurequest, basi endelee kufanya vizuri kabisa Bachela Mbili, na nadhani utaendelea kumsikia zaidi na zaidi, na siku nyingine tunaweza tukapata nafasi ya kupiga naye story zaidi na zaidi. Najua kuna madini mengi atatuletea.
Yeah.
Okay, safi kabisa. Haya, tuambie katika social network hivi unapatikana vipi, watu wangekupata vipi kutaka kushare na mambo na wewe, na unaambiaje na wadau pia?
Yeah. Kwa Facebook unapatikana kama Bachela Mbili Tanzania. Bachela ya Kiswahili kabisa. Bachela Mbili Tanzania. Instagram napatikana Bachela mbili _TZ. Na kwa YouTube pale Bachela Mbili. Hivyo tu.
Okay.
Yeah, vitu vyote vinapatikana pale. Mtu ukisearch tu pale kuna mangoma, kwa sababu kwa mfano hata hii hapa ina bonge moja la chupa Kichina.
Aha.
Kwa mtu akitembelea YouTube pale ataangalia Bachela Mbili Kichina.
Aha. Okay. Haya, chupa lishatoka.
Bonge moja la chupa.
Basi nadhani chupa ndo litaonesha dhahiri Kichina iko vipi.
Yeah. Sure.
Safi kabisa, safi kabisa.
Yeah.
Niko na mwamba hapa pembeni. Inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa, niambie ndugu yangu.